Chama, kwa heshima yangu mimi niliahidi lile goli dhidi ya Viper nitakuletea mbuzi na huyu nimemleta. Yaani hapa ninavyoongea Chama, mimi mama yangu uko frijini, unajua amekufa Alhamisi. Na mama yangu na msiba huko nyumbani. Lakini kwa sababu wewe ni kipenzi cha familia, nimemwomba baba, naomba nimpelekee Chama zawadi. Nilisema nimeota Chama utafanya mazuri zaidi. Na kweli umefanya mazuri zaidi. Hata nikienda kumwambia baba ni kweli mazuri yamefanyika. Zawadi yangu juu yako ni hii, na Manula alisema amefikisha ujumbe. Zawadi yangu ni hii. Chama, hawa ni wadau wangu wa Babushe Buvu Njabei Nyama Choma, hawa ni wadau wangu wote. Unanielewa? Kigamboni Darajani. Na kuomba Chama, kwa heshima yako, mama yangu yuko frijini, amefariki. Namzika Jumatatu nampeleka Musoma. Kwa heshima yako naomba nikukabidhi tu hii zawadi. Nimeleta kwa ajili yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Na kuomba
Kushukuru tu. Kwanza pole sana kwa msiba, na Mungu akupe nguvu na Mungu akusaidie.
Asante. Sawa sawa.
Kingine naongezea tu kusema nashukuru sana kwa mapenzi na effort na zawadi yoyo umenipa, na kuombea Mungu akubariki na wewe. Asante sana.
Na huyu mbuzi unamwona nimemwandika Chama. Kabisa Chama, huyu mbuzi natamani umshike mwenyewe, utajua utampeleka wapi. Uondoke naye ufanyaje.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante sana na mpira wako.
Ndio.
Mwacheni ashike mwenyewe. Chama ondoka.
Acha wanisaidie.
Chama ondoka, okoa muda. Okoa muda, ondoka.
Angalia, umeona au sio?
Poa, nakuaje?
Fresh.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Babushe Buvu Njabei Nyama Choma Kigamboni Darajani.
Ndio. Bana, tunaambiwa umekuja hapa na beberu jeupe ili kwa ajili ya Clatous Chama. Kwa nini Chama?
Kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Vipers niliahidi mimi kwenye vyombo vya habari nikasema mimi nitamletea mbuzi Chama. Ndio huyu nimemleta. Lakini nataka nikupe taarifa ambazo wote zitawashtusha. Mimi mama yangu yuko kwenye friji. Mama yangu amekufa juzi. Lakini nimemwomba baba, nikamwambia baba, kwa heshima ya familia, mimi baba yangu ni Simba. Nimemuomba, nikamwambia mimi nimeoteshwa Chama leo anafanya maajabu. Baba, naomba niende uwanjani. Na kaniruhusu, nimekuja kweli Chama kafanya maajabu. Na ninamkabidhi leo mbuzi huyu hapa.
Mama aliyekuwepo kwenye friji alikuwa labda anapenda Simba naye pia.
Mama alikuwa sio mwana michezo sana.
Bwana, bila shaka ameenda kwa amani.
Yani Mungu akijalia salama Jumatatu tunamsafirisha kwenda Musoma. Lakini kweli nimefiwa na mama yangu. Kila mtu anajua. Maiti iko Barracks hospitali, lakini nimemwomba baba, naomba leo niende nikawakilishe kwa Chama huyu mbuzi, na nimeoteshwa Chama leo nafanya maajabu.
Pole sana. Chama anarudia alichokifanya dhidi ya Aba ya AS Vita, akafanya na Nkana, na leo tena anafanya dhidi ya Horoya.
Chama sio anarudia.
Unamzungumzia?
Kama uliniona kwenye media, nilipost na media mingine nikasema Chama akiwekwa pembeni, akiwekwa benchi, tunataka tuone cheti. Kila mtu ana vitu vyake anaviona mbeleni. Mimi nilikuwa najua kabisa Chama atatutendea mema mbeleni, ndio maana nikasema Chama ukimweka benchi tunataka tuone veti. Lakini leo hata kocha mwenyewe anathibitisha nilichokisema mimi, Babushe Buvu Vunja Bei Nyama Choma Kigamboni Darajani.
Ndio, ana thamani ya shilingi ngapi huyu mbuzi?
Unamwona huyu mbuzi ni 190,000 huyu.
100,000?
Na 90,000 huyu. Na nimemwandika, unamwona? Nimemwandika Chama, Chama, Chama. Hapa nimemwandika.
Huyu mbuzi naye anaitwa Chama yani.
Nani huyu mbuzi kwenye zizi ndio mtu alikuwa hatari, na ndio maana nimemletea Chama. Yaani mbuzi kufanya masiara hata wewe anakupanda.
Ukifanya masiara?
Hata wewe anakupanda.
We, thubutu we, koma we.
Nimwachie hapa.
Hawezi huyo.
Bwana.